Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Unafahamu ya kwamba Young Africans kwa sasa wapo wakijiandaa kwa ajili ya mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini sambamba na hayo, Young Africans leo wanakwenda kufunga usajili wa dirisha dogo la usajili, ambapo unafahamu ya kwamba kuna nyota ambao tayari walikuwa washaweza kusajiliwa, lakini utambulisho ulikuwa bado. Hatimaye sasa Young Africans leo wanakwenda kukamilisha hizo kandarasi ambazo wameweza kuzitangaza. Ni kina nani hao utakwenda kujua hapa, nani na nani ambao wamekula kandarasi na kikosi cha Young Africans kwa ajili ya kuweza kuwatumikia miamba hao wa soka kutoka mitaa ya Twiga na Jangwani. Kwa siku ya leo Young Africans wana majina takriban mawili ambayo yanakwenda kutambulishwa katika kikosi chao. Ni nani na nani utakwenda kujua hapa, ila kabla tujaendelea kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, ni kubonyeza tu alama ya kengele iliyoko hapo chini iliyoandikwa neno subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Hii hapa ni Winner Media. Karibu tuangazie yale ambayo yanaendelea sasa. Kabla sijakutajia majina ya wachezaji ambao wamesajiliwa, kuna taarifa hapa ambayo imetoka ndani ya kikosi cha Young Africans. Nafikiri ungependa kuweza kuijua taarifa hiyo, ambapo kocha Sead Ramovic ameweza kuzungumzia kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi chake, pia kukiwepo na taarifa kwamba Pacome Zouzoua huenda akakosa mchezo huo kutokana kutokuwepo katika mazoezi kwa siku ya jana, kitendo ambacho kikaleta maswali mengi, kakajiuliza nini ambacho kinachoendelea katika kikosi cha Young Africans. Sasa kocha mkuu wa klabu ya Young Africans akizungumzia maandalizi kuelekea mchezo wao wa kesho dhidi ya MC Alger utakaopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, anasema ya kwamba tuna lengo la kushinda, wachezaji wanao tayari na tunatarajia ushindi. Itakuwa mechi ngumu yenye matumizi mengi ya nguvu na presha kubwa uwanjani, ila wachezaji wetu wanajua kuendana na presha ya mchezo. Unaona bana, akiweza kulizungumzia hilo akisema ya kwamba anajua kwamba wachezaji wake watakuwa na presha kubwa kabisa ya mchezo kwa kile ambacho kipo ndani ya kikosi chao, na kusema ya kwamba hatujawahi kwenda kucheza mchezo kwa ajili ya draw. Lengo letu namba moja ni ushindi. Sina haja ya kuongelea kuhusu matokeo mengine zaidi ya ushindi hapo kesho. Nina wachezaji ambao wanaweza kubadilika kutokana na mbinu zangu au kutokana na mfumo wa mpinzani. Sina mashaka na mbinu zangu kwenye kupata matokeo ya ushindi kwa hapo kesho. Lakini kuelekea mchezo huo, kocha Sead Ramovic huenda akawaacha pembeni nyota wafuatao kutokana na kuweza kupata kila mmoja sababu yake ambayo itakayomfanya aweze kukosekana katika mchezo huo. Wa kwanza kabisa ambaye anakosekana katika mchezo huo ni Attohoula Yao Kouassi. Au unafahamu kwamba Attohoula Yao Kouassi aliweza kupata majeraha na inaelezwa kwamba atakuwa nje kwa muda kidogo kutokana na majeraha yake. Sasa ambapo Ally Kamwe, afisa habari wa klabu ya Young Africans, alisema beki wa kikosi hicho Yao Kouassi Attohoula hataendelea kukaa nje ya uwanja baada ya kufanyiwa upasuaji, huku Max Nzengeli akiendelea kwamba anaendelea vizuri, ambapo amesema kwanza kwamba mchezaji wetu hatakuwa sehemu ya kikosi baada ya kufanyiwa upasuaji. Yao atakuwa nje kwa kipindi kisichopungua wiki 4 na kisichozidi wiki 6. Max anaendelea vizuri, unaona bana, akiweza kuliweka bayana suala hilo. Lakini kwa kile kilichoelezwa leo na kocha Sead Ramovic, pengine unaweza usishuhudie kutokupata huduma ya Max Mpia Nzengeli kutokana na kile ambacho kocha Sead Ramovic ambapo alikiainisha. Na nukuu alichokisema Kocha Ramovic anasema ya kwamba Max ni mchezaji wa maajabu, lakini bado hajawa sawa kucheza hapo kesho. Chama amerejea pia, sina haraka naye kwa sababu tayari na wachezaji 24 ambao wanaweza kutupatia matokeo. Sina sababu ya kulazimisha wachezaji ambao bado hawapo fiti kucheza kesho. Tutaangalia mwenendo wa kila mchezaji kimwili na kiakili kabla ya kufanya maamuzi. Unaona bana, akiweza kulizungumzia hilo. Hapa nazungumzia kocha Sidi Ramovic. Lakini Jemedari Saidi Kazumari kupitia Clown FM, huyu ni mchambuzi wa soka, ameweza leo kutoa la kwake la moyoni. Unaambiwa katika nchi za Afrika Mashariki Yanga ndio timu pekee yenye fainali ya Kafu. Achana na stori za kuambiwa hakuna timu nyingine yoyote iliyowahi kufika fainali ya Kafu tofauti na Yanga. Simba kama wataishia robo tena kitakuwa ni kituko cha karne. Hata Yanga ikishindwa kufika robo fainali bado Simba watakuwa hawana cha kuwaambia Yanga. Hivyo Simba wajitahidi wafike hata nusu fainali, kitu ambacho kimekuwa ni ndoto kwao. Tofauti na hapo, mimi ni miongoni mwa watu watakaoibeza na kuidharau Simba. Unaona bana, Jemedari Saidi akiweza kuachana klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa kile ambacho yeye amekiona na kusema ya kwamba itafikia hatua sasa ataanza kuwachukulia poa hawa. Anazungumzia kina hapa anazungumzia Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini Jonathan Ikangalombo amefunga mabao 6 na ana assist 8 kwenye nusu msimu aliocheza 2024-25 akiwa na klabu ya AS Vita Club. Alishaanza kuanzisha ufalme wake baada ya Elie Mpanzu kutoka, ni mshambuliaji wa kulia kushoto na anacheza eneo la katikati namba 10. Alicheza CHAN 2023 na Boka akiwa na Max Nzengeli, Zemanga Soze, Elie Mpanzu, Jean Makusu Mundele na Mpeko. Kwa hiyo rekodi zinaonyesha kwamba Young Africans hawajaja kupoteza wakati katika usajili wao. Lakini pia Ali Kamwe, afisa habari wa klabu ya Yanga, yeye anasema ya kwamba Ikangalombo amekuja Tanzania na ana shughuli yake anataka kuifanya maalum kabisa, anataka kupima watu umri ambao hawataki kustaafu, na mchezaji wetu Ikangalombo taratibu azimruhusu kucheza Jumamosi, maana mashindano haya hayataki mchezaji mmoja kwenye msimu mmoja kucheza timu mbili tofauti. Mashindano ya Kafu Ikangalombo alicheza AS Vita Club kwenye hatua ya awali, hivyo kanuni hazimruhusu kutumikia katika mchezo wao dhidi ya Jumamosi huo dhidi ya MC Alger. Kwa hiyo hatakuwa pia katika sehemu ya kikosi hiko. Kama ulitamani kuweza kumuona Ikangalombo akianzia makali yake hapo, basi haitakuwa sehemu ya wale ambao watakuwepo katika mchezo huo mkubwa kabisa. Kwa hiyo taarifa iko hivyo kuhusiana na kile kinachoendelea ndani ya kikosi cha Young Africans. Ni masaa tu yakiweza kusubiriwa kuona namna gani ambavyo wanakwenda kulipuka kama moto. Hii ni kauli ambayo ina trend sana, kauli ya kocha Sead Ramovic akisema ya kwamba tunajua umuhimu wa mchezo unaokuja sio kwetu, tunajua hata wapinzani wetu wanajua wanahitaji nini. Ni matumaini makubwa kutokana na namna ambavyo wachezaji wangu wanajitoa na kuelewa mfumo wangu. Kesho tunakwenda kujitoa kwa kila iwezekanavyo, tunakwenda kulipuka kama moto kuhakikisha tunaweka utawala katika mchezo huo. Kocha Sead Ramovic, weka maoni yako hapo chini katika upande.